Kiujumla tunashukuru sana kupokea vifaa hivi vya wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa sana ya vifaa hivi hasa albino. Tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia vifaa hivi hasa albino, kwa sababu wanafunzi kabla ya kupata hizi lotion walikuwa katika hali mbaya sana. Miili yao ilikuwa inababuka na mionzi ya jua, lakini sasa baada ya kupata hizi lotion zitawasaidia kwa ajili ya kujikinga na jua pamoja na hizi kofia ambazo watakuwa wanazivaa. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa wanafunzi, hasa Braille kit, yani Universal Braille kit na Perkins Braille ambazo zinatumiwa kwa wanafunzi wasioona. Lakini pia tuna vifaa vya kuwasaidia wanafunzi wenye uono hafifu, tunasema ni reading stand, ambazo kabla ya hapo wanafunzi walikuwa wanapata changamoto kubwa sana ya kujifunza. Manake mashine zilizopo ni mbovu, lakini tulizopata nafikiri zitawasaidia. Tunazo hizo mbili, lakini tunashukuru pamoja na zile slates.
Tukio hili la leo, kwa nafasi ya kipekee nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea huyu Mama Samia, mama mwenye maono, mwenye uchungu na watoto wa Kitanzania. Bila kuwa na uchungu, leo hii tusingepata hivi vifaa, lakini kwa sababu ameguswa na watoto wa Masasi, ameguswa na watoto wenye mahitaji maalum, ametuletea hivi vifaa. Tunamshukuru sana Mama Samia na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Na 25 30 tunakwenda na
Okay, kwa majina naitwa Farida Kesi Vurumusi. Nina furaha sana kwa tukio la leo. Nimefurahi sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru kila mmoja alioshiriki siku ya leo. Kwa nafasi ya kipekee naweza nikasema kila mmoja aliyoshiriki kufanikisha kufurahi na hawa watoto wenye uhitaji maalum akaye akifahamu kabisa ana malipo kwa Mwenyezi Mungu. Kuna husda mbalimbali juu yetu katika hali ya ubinadamu, basi swadaka inakinga zile husda. Kuna maradhi hata kama sio sisi, hata kwenye wanafamilia wetu, basi swadaka ni dawa, swadaka ni tiba. Kwa naomba pia kuchukua nafasi hii kwa yeyote binafsi ya mashirika, taasisi ambaye anataguswa au ana nafasi ya kusaidia pale alipojaliwa, basi aweze kuwasaidia watu wenye uhitaji kama hawa ambao tumekuja kufurahi nao siku ya leo.
Kwa majina naitwa Marisela Nolascus Bertram, nasoma darasa la saba, nasoma shule ya msingi Masasi. Nasema asanteni sana kwa vitu mlivyotuleta. Tunashukuru rais wetu kwa kitu ulichotuletea. Tunasema asante sana, kidogo kwenu kikubwa kwetu. Tunashukuru na mkurugenzi, tunasema asante sana.
Tu ya msingi Masasi imeanza toka mwaka 1954, lakini na sasa inaendelea. Tunao wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule hii kwa makundi makubwa matatu. La kwanza wenye uoni hafifu na wasioona kabisa, la pili albinism, na la tatu ni ulemavu wa viungo. Lakini kama mlivyoona hali ya shule yetu, bado tunaendelea kuboresha miundombinu, na hasa kwa upande wetu wenye ulemavu wa viungo, matairi ya yale magari ya wheelchair yanakuwa yana changamoto, lakini sisi kama halmashauri tutaweka nguvu na msimamo zaidi, ila tutaboresha mazingira ya shule. Tutahakikisha ya kwamba ndani ya miezi mitatu hii mageti yote tumeyafunga, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta fedha ya kutosha zaidi ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya fensi na bweni. Lakini sasa fedha haikutosheleza, tutamalizia, tutapeleka maombi maalum kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum. Vile vile tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepata vifaa vya kutosha kwa wanafunzi wetu wanaosoma nukta nundu, ufaulu uko 90%. Tuna uhakika Mungu atakapotubariki tutafika hata 100%. Nitoe shukurani sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mtendaji, nitasimama kama mtendaji na nitasimama kama mama, sababu ninaguswa na watoto. Lakini kwa majitoleo yangu katika ibada zangu nimetoa bima ya afya kwa watoto wote 65 kwa ajili ya ICHIF, bima iliyoboreshwa ili waweze kupata huduma kwa ajili ya huduma ya afya zao. Lakini hatutaishia hapo, tutazidi kuleta lishe bora, mboga mboga, matunda, ili watoto hawa wawe na afya bora zaidi, kwa sababu Ni wenye mahitaji maalum, lakini performance ni kubwa, 90% sio ndogo. Unamkuta mtoto yuko vizuri, lakini wanafika 60%, 40%. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunaishukuru Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote kwa kuangalia watoto wenye mahitaji maalum. Watoto wetu kwa kweli wanalelewa vizuri, tunaye mkuu wa shule mzuri na serikali kwa ujumla ya kata ya Mtandi, na shime kwa wazazi. Kama wazazi wowote wana mtoto yuko nyumbani ana mahitaji maalum, amlete shule, atasoma. Atasoma mpaka atafuzu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi na wakazi wa mji wa Masasi, tushirikiane. Ibada zetu ziko kwa hawa watoto. Tuhakikishe tunajitolea. Baada ya kununua kitu ambacho hakina maana, njoo waone watoto, wape zawadi, wape ushirikiano. Sisi milango iko wazi. Njoo ofisi ya halmashauri, njoo kwa mtendaji wa kata uweze kutusaidia. Asanteni kwa